Wikendi, Rais Uhuru Kenyatta anasema miradi inayoendelea ya maji, umeme na ujenzi wa barabara itachangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi kwa mujibu wa ruwaza wa mwaka 2030.
Akizungumza huko Makueni wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa bwawa Thwake, Rais Kenyatta aliwashtumu baadhi ya wanasiasa kwa kuendeleza desturi ya ombaomba ambayo inaendeleza ufukara badala ya maendeleo.
Baada ya kufutilia mbali baadhi ya shughuli zake katika eneo la Ukambani kwa ajili ya janga la COVID-19, Rais Uhuru Kenyatta alichagua mradi wa ujenzi wa bwawa la maji la Thwake kuwa kituo cha kwanza cha ziara yake. Mradi huo wa mabilioni ya pesa unafadhiliwa na serikali ya Kenya kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo barani Afrika na unatarajiwa kuhifadhi cubic mita milioni 688 za maji. Ujenzi wa bwawa hilo umepangiwa kukamilika mwezi Juni mwaka ujao.
Huu mradi ni mradi kwanza wa kuhakikisha ya kwamba tumewezesha wananchi wawe na maji ya kunywa. Huu mradi utatusaidia pia kule Konza ambapo tunataka kujenga mji mpya wa kiteknolojia wa kisasa na ambapo tutaweza kuwa na nafasi nyingi za kazi za Wakenya wenzetu.
Tunajua kwa kwingineko walitumia pesa kiholela, wakachukua pesa na kuhama nazo, lakini nataka ujue Mheshimiwa Rais, pesa ambazo African Development Bank, Kenya government wanafanya kwa mradi huu na ile miradi mingine ambayo utazindua, because you actually are starting your tour of Lower Eastern.
Umekuja kwa kuzindua kazi ile umefanya, na hakuna siasa ndogo ndogo zitaharibu kazi yako.
Ilikuwa hapa ambapo rais aliwashutumu baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kuendeleza siasa za kuwapatia uwezo wa kiuchumi watu tabaka la chini, akisema manufaa kamili yanaweza tu kupatikana kupitia kwa miradi mikubwa ya ustawi wa muundo msingi.
Ukisikia Raila akiongea, unasikia anasema infrastructure, infrastructure, infrastructure. Anaelewa ni nini inatakikana. Ukisikia Kalonzo akisema ni hiyo, anaelewa ni nini inatakikana. Sio tu kuongea kwa sababu unataka kuchafua fikira za vijana. You lazima uwe na mpango, na mpango huwezi uwe naye usipofikiria mahitaji yale ambaye mwishowe itasaidia mwananchi kujisimamia.
Akigusia ubomozi ulioshuhudiwa katika maeneo ya Kariobangi na Ruai jijini Nairobi mwaka uliopita ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa bomba la kupitisha maji taka, kiongozi wa taifa ambaye alikuwa ameandamana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenyeji wake gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana, alisema serikali yake itatumia mbinu zote kurejesha ardhi zote za umma ili kuzitumia kwa manufaa ya watu wa taifa hili.
Unasikia wengine wakinipiga ya kwamba sijui nilifanya nini, lakini jameni, kama mradi wa sewage na ardhi ilikuwa ya sewage na tumesema irudi ndio wananchi huku chini waweze kupata maji safi, tumekosea wapi wenzangu?
Kuhusu uchafuzi wa mara kwa mara wa mito inayomimina maji yao kwenye bwawa la maji la Thwake, Rais Kenyatta ameliagiza shirika la kitaifa la usimamizi wa mazingira NEMA kuwachukulia hatua kali wahusika wa uchafuzi huo. John Jacob Kuria, Darubini.